Mpaka sasa hivi Yanga haki yake ni chumvi. Chumvi ni kwamba Yanga kimahesabu sasa hivi kashatoka.
Okay.
Kimahesabu kashatoka.
Kashatoka.
Kilichobakia
Young Africans wanayo. FAR Rabat akifungwa mabao mawili, Young Africans hata akishinda bao moja anaondoka. Young Africans faida nyingine ambayo wanayo, FAR Rabat akifunga mabao matatu, Young Africans ashinda bao moja anaondoka. Kwa hiyo Young Africans kuingia robo finali ni mpango kazi yake yeye mwenyewe. Kwenye
Young Africans mimi kuiona inafuzu hatua ya robo fainali pamoja na ubora wake hapa bado.
Kwenye harusi sisi dada yako anaolewa. Dada yako anaolewa tena kipindi kama hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio.
Tuko ukumbini. Sisi utakaa upande wanaooa wanaoolewa.
FAR Rabat yeye ameshinda mabao matatu, amefungwa mawili, ana advantage ya bao moja. Kama FAR Rabat akiruhusu bao la aina yoyote ile pale katika uwanja wa Ahly, Young Africans akishinda mabao mawili, Young Africans walete kati.
Oh yeah.
Young Africans wanayo. FAR Rabat akifunga mabao mawili, Young Africans hata akishinda bao moja anaondoka. Young Africans faida nyingine ambayo wanayo, FAR Rabat akifunga mabao matatu, Young Africans ashinda bao moja anaondoka. Kwa hiyo Young Africans kuingia robo finali ni mpango kazi yake yeye mwenyewe kwenye uwanja New Amani kufunga mabao kwenye huo mchezo. Kama Young Africans asipofunga bao la aina yoyote ile, akapata sare, Kushnei Babuchi.
Marigio.
Okay.
Hapo umeenda kama calculator au magazi juto board masi.
Yaani hapa kila kitu nimetumia mpaka calculator advance.
Unaona hesabu namna ambavyo zinaivusha klabu ya Young Africans. Lakini kuna mambo inawezekana yakawa ni kizingiti kwa Young Africans katika kuvuka kwenda kwenye hatua ya robo finali. Steve Mlanjize.
Yeah, sisi mimi niweke wazi na nilishasema mara ya kwanza kabisa, nadhani ndivyo ambavyo ilivyo mpaka sasa hivi. Inakuhitaji Young Africa, amni Simba yenye ubora wa 50% kufuzu hatua ya robo fainali kwenye klabu bingwa kuliko Young Africa yenye ubora wa 200%. Nirudie, inakuhitaji Simba iwe na ubora wa asilimia 50 tu inafuzu hatua ya robo fainali clean.
Yeah. 50. Ya robo.
Rudi kwenye Simba ambayo tulikuwa tunasema Simba mbovu miaka yote hii minne ambavyo Yanga iko on top.
Miaka yote minne hapo.
Simba imefuzu hatua ya robo fainali, imeenda mpaka hatua ya fainali ya shirikisho, si ndio?
Yeah. Yeah.
Young Africans iko top, top performance, lakini ina struggle mpaka sasa hivi tunaanza kupiga hesabu za magazi juto kufuzu hatua ya nini, ya robo fainali, si ndio?
Sure. Yeah, yeah.
Hii inatokana na nini? Unaona kabisa kuna levels ambazo Young Africans pamoja na ubora wake wa miaka minne hapa kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini when it comes kwenye mashindano ya CAF, Young Africans unaona kabisa bado haijawa na ubora huo ambao sisi tunaitazama hapa ikiwa bora.
CAF Champions League. Ndani.
Kwa nini nazungumza hivi? Hili kundi ambalo Young Africans yupo, AS FAR Rabat, JS Kabylie, National Al Ahly, si ndio?
Yeah.
Ni kundi ambalo, rudi nyuma kwenye kundi ambalo Simba alikuwa amepangwa 2017. Unazungumzia Al Ahly huyu huyu ambaye Young Africans yupo, unaizungumzia AS Vita ya moto hii, sio hii ya sasa hivi, unaizungumzia Al Merrikh ya moto, si ndio? Ila Simba ilifuzu hatua ya robo finali, then calculate na hizo mechi zingine. Young Africans mimi kuiona inafuzu hatua ya robo finali pamoja na ubora wake hapa bado sioni.
Okay. Sawa, Mariam Mshana, umeona performance ya wachezaji wa Young Africans.
Naam.
Watu wanazungumza sana, unajua kwenye kile ambacho tumekishuhudia ile mechi ambayo ilichezwa ugenini kule nchini Morocco. Wengine wanasema mbona Pacome siku hizi haonyeshi makali yake kama ambavyo tumemshuhudia Pacome kwenye kipindi cha kadhaa kilichopita. Yaani wengi wamekuwa wakiponda pia baadhi ya viwango vya wachezaji wa Young Africans. Pacome unamuelewa namna anavyoitumikia Young Africans sasa hivi?
Kwa upande wangu mimi naamini kwamba kila mchezaji anakuja na tofauti wa game. Kama sasa hivi tumeona tuna ujio wageni wa wachezaji wapya wa kigeni pale tukiona Pacome pamoja na Depu.
Ndio, ndio.
Yeah.
Mimi naamini kwamba mpaka sasa hivi Pacome anaonekana haonyeshi kile kiwango chake. Anataka Kuwapa nafasi wale ambao anaamini kwamba hata kama mimi nisipokuwepo wao game wanaweza wakaiendesha.
Lakini nimeona wengine wanasema bwana starehe imezidisha.
Starehe bwana.
Mbali na starehe, unajua kila mtu
Kweli.
Kweli.
huwezi ukamfanya, unajua kila mtu ana hobi yake. Sawa, unanielewa?
Starehe nyingi.
Kila mtu sikiza mzee wa media, kila mtu ana hobi yake. Kuna mwingine atapenda kusikiliza muziki, kuna mwingine atapenda kunywa pombe, kuna kila mtu ana starehe yake, lakini kinachokuja kwamba ni kwenye pitch utafanya nini? Kama anaonyesha kile kinachotakiwa. Hamna ubaya, lakini mimi na imani kwamba anachokifanya hata kama atakuwa hafanyi vile kama watu walivyomzoea.
Ndio hapo
Kuna watu wengine si wapo. Uzuri wa Yanga hata kama huyu asipofanya vizuri, kuna mwingine ambaye anaweza akakava nafasi. Mimi ndo ninavyokuwa na imani nayo.
miongoni mwa wachezaji ambao walinyoshewa kidole, hata Boka pia naye alinyoshewa sana kidole kwenye ile mechi iliyopita kule.
Game change.
Ilimshinda.
Game change.
Ha?
Kwa kila game inakuja na tofauti wake.
Kwani klabu bingwa hii Boka mchezo upi ameperform? Mbona mnielewi? Shabalala, Mudathiri na Dube. Naanza hapa. Unajua ndugu zangu, kuna muda tukubali uhalisia. Mimi kuhusu Pacome mamangu nimekuelewa. Afu mimi huwa naheshimu class. Class is permanent, form is temporary. Tusikosee heshima Pacome, tutakuja kuaibika ndugu zangu. Kabla ya Belouizdad Jumanne, Pacome alionekana hivi hivi, kapotea, dunia ikasimama hapo Benjamin. Kwa hiyo sitaki kuongelea hilo. Mimi nikaa hapa kwenye njia. Umemgusa Boka, nimefurahi.
Ndio, Shadrack.
Yaani moyo wangu umekuwa kwatu.
Ila mimi nitakuwa tofauti kidogo. Namuelewa sana kocha Pedro.
Utaendelea tu. Sawa. Mimi najua anatumia sana mbinu. Na kuelewa, yani mimi ni mmoja kati ya makocha ambao wanatumia mbinu na kubali.
Justin, twende.
Mimi Boka na kukosekana kuto kuanza Shabalala, mimi kocha Pedro simuelewi. Naona anastahili kuanza Shabalala. Mpira ulitakiwa utunzwe, Shabalala ni bora kuliko Boka. Yanga hawakutakiwa kukimbia bila sababu. Boka angekuwa na faida. Walitakiwa mbio. Yaani mniambie Boka anamzidi kipi? Yes, kwenye defensive niliona ulicomment hiyo kwamba mipira micross inavyokuwa mingi,
Ndio.
Atamwaga.
faida yake Boka yeye ana uwezo kukusaidia back line ya Yanga. Lakini Yanga saa hii wanachezesha beki zao hizi tatu za kati.
Tatu.
Yeah.
Unajaza jitu refu la nini? Jaza mtu ambaye mpira tukiwa tuko nao off ball. Yaani faida ya Boka ni off ball.
Umeona?
Lakini on ball Mohamed jamani, si anajulikana moja kati ya wachezaji wenye ball control nzuri nchi.
Justin.
Yeah.
Justin.
Kabisa.
Subiri kwanza bwana, Lugano Israel.
Ah.
Ndio.
Anasubiria mua. Anasubiria mua.
Ana Lugano unasema kwamba ni asilimia 30 kwa Young Africans kufuzu, sivyo? Zimebaki vile vile ama zimeongezeka?
I say zimeporomoka sana. Yaani nilizungumza asilimia 30 kwa mchezo ambao ulikuwa unachezwa pale Morocco. Umenielewa? Kwamba Yanga na asilimia 30 na nilichambua vizuri kabisa. Kuna baadhi ya watu walinielewa, nashukuru. Kuna watu walinipigia mpaka simu akasema of course tumekuelewa, uko sahihi. Lakini baada ya mchezo mambo yamebadilika. Yanga mpaka dakika hii wana asilimia 2 kwa upande wangu mimi.
Za kufuzu?
Do? Yaani
Msione kama anaongea kitu ambacho kinatakiwa kiongelewe tu.
kutoka kwenye 30
Nisikilize, kutoa 30 ni asilimia 2. Kwa nini asilimia 2? Kama una shangazi yako na mjomba wako, wewe upo nyumbani, sawa?
Yeah.
Wewe una chumvi, unategemea alete unga, alete mboga. Wewe upo nyumbani, wewe haki yako ni chumvi kwanza ya kula.
Yeah.
Kwa hiyo chakula chako kwanza ni nini? Ni chumvi.
Chumvi.
Maana wale itabidi huyo aje kwanza ndo ujue ndo una uhakika wa nini? Wa kula.
Oh, chakula.
Umeelewa? Mpaka sasa hivi Yanga haki yake ni chumvi. Chumvi ni kwamba Yanga kimahesabu sasa hivi kashatoka.
Okay.
Kimahesabu kashatoka.
Kishatoka.
Kilichobakia ni mjomba. Sasa mjomba nimpe jina. Msicheke. Mjomba nampa jina ambaye ni Ahali. Ambaye Ahali awe na wakati mzuri wa kumfunga AS FAR Rabat.
Faraba.
AS FAR Rabat ndo shangazi, awe na wakati mzuri wa kufungwa na Ahali.
Al.
Umeelewa? Na wewe chumvi iliyobakia kwako ni ukabilie, ambaye sasa wewe itabidi ufe naye.
Yeah.
Sasa chumvi ya Yanga itabidi afe na chumvi yake ndani.
Yeah. Mfano wako unafananisha vitu vizuri na kuna ile kauli
Well, yes.
Mimi sijamuelewa.
kwamba mimi nimemuelewa sehemu moja, ila anapingana na kauli hii Sizia. Kwenye harusi Sizia dada yako anaolewa. Dada yako anaolewa tena kipindi kama hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio.
Tuko ukumbini. Sizia utakaa upande wanaooa wanaoolewa. Dada yako anaolewa.
Usinyoshe maelezo. Unataka kuzungumza nini?
Wewe utakaa sema na
Utakaa upande wanaooa, wanaolewa, wageni waalikwa.
Mbona mnaleta mifano ambayo haihusiani na mpira?
Inahitaji mtu mwenye IQ kubwa kuelewa mifano. Sometimes akili.
Nimemuelewa.
Nashukuru kwa sababu umenielewa.
Nimemuelewa. Kiukweli kuna hiyo changamoto. Al Ahly awe na wakati mzuri kumfunga FAR Rabat, FAR Rabat awe na wakati mbaya afungwe na Al Ahly, alafu tena uje udili na Kablia. Mbona ameeleweka?
Asante sana. Lakini kitu ambacho nilikuwa nakizungumza mara kwanza kwamba Yanga walikuwa na asilimia 30. Nilizungumza ugenini na vitu kama hivyo, lakini kosa ambalo Yanga walilitumia tulizungumza hapa, nakumbuka Caesar tuliungana wote pamoja jinsi ya kukianzisha kikosi. Umeelewa? Dep aliua game ya Yanga, sawa? Kwanza tuseme kocha kwanza aliua game ya Yanga ugenini, kwanza kumweka Dep, lakini pia kuto kusoma uhitaji wa ule mchezo unahitaji nini. Kama yeye alifikiri kwamba naenda kuingiza kwenda kucheza yani nitakuwa nacheza sana counter attack. Counter attack ina tabia zake. Tabia za counter attack, uwezo ukamtumia mtu kama Okello kwenye mipira ya kukimbia.
Ubarikiwe sana.
Si umeelewa? Lazima utumie kariba. Yani kama umeamua kwenye counter attack, lazima utumie wachezaji wa kariba ya counter attack. Yani uwe flexibility, alafu uwe full speed. Yani wakati ukipata mpira una mawazo sahihi, una kimbio sahihi, maana yake wewe ndio utaifanya timu ikimbie.
Na unaweza kuachia mpira kwa wakati.
Na unaweza ukaachia kwa mpira kwa wakati.
It's only Mudathir Yahya bas ndo akai na mpira mguuni Yanga.
Umeelewa? Yani unachokiongea,
Only. Kwa sababu hawezi kudrive mpira.
Alipoingia alifanya kitu gani Mudathir?
Naam?
unachokiongea wakati natazama mpira, just in case.
Eh? Nitakujibu hilo, nalipenda hilo swali.
Niliwaambia mpira aliochagua mwalimu. Sawa, Pacome ni mchezaji mzuri. Counter attack atakusaidia kuhodi mpira wakati mpira inakimbia, anaweza kumpunguza mtu akakupa nafasi, sio mbaya. Lakini itabidi abadilishe mfumo wa wachezaji kule mbele. Okello ni mchezaji mzuri na mheshimu sana, lakini kwenye mpira kukimbia atakuofa pale ambapo watu mnaifanya pressing team, atakutulizia, atakupa mtu calmness.
Calmness.
Lakini unapokuja kwenye mikimbio, nilizungumza ipo kuja first 11 tu pale, nikasema mwalimu nilianza kucheza tu, nikasema huyu mwalimu akili yake ni kutafuta mipira nyuma, atafute kukimbia mbele. Sasa nje uko kama Edmund John, uko naye Edmund John ambaye muda wote anakimbia. Uko na Mzize. Mzize nilimkataa mara kwanza, nikasema kwa fitness yake sio rahisi kumwanzisha.
Match fitness imekuwa shida.
Umeelewa? Lakini kama ungetaka kukimbia hivi, itakiwa kukimbia hivi. Lakini utamwachaje Dube nje? Dube nje, unajua unaposema striker, kuna tabia ya mastriker zaidi ya wanne tofauti, mastriker wanne tofauti.
Yes.
Umeelewa?
Yes.
Kuna striker mwingine ambaye ni pocha, yani ataingia ndani atakusaidia.
Barikiwe sana.
Timu inapohitaji kukaba atakusaidia mtu kuja kuongeza idadi ya watu ambao wanapunguza mipira huko chini.
Yes. Harry Kane huyo.
Sasa unapokuwa na mchezaji stand up striker mbele, maana yake yule ni mzigo mpaka mpira umfikie.
Yes.
Sasa kwa mchezo ule ambao umepita, mimi nasema Pedro ndio kauua kabisa ule mchezo kwa sababu hakusoma anataka kufanya kitu gani. Alitaka kucheza na mchezaji ambaye hatamsaidia mbele. Dube no option, ilitakiwa aanze ule mchezo.
Sawa, bana, next game tunaisubiri ya Young Africans dhidi ya
Barikiwe sana.